Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi ayyadana bifadlihi qira'at alquran wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qal khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bita'limi alquran wafazu wa najahu wa kanu min alabrari siddiqin shuhadai salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, walillahi alhamdu, tulifanikiwa kusoma Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, eh? Kwamba usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo huo Lailatul Qadr. Sasa hii alfu ubora wake ni ule ubora ni fadhiliyatul urfi au ni fadhiliyati alhaqiqi. Maana kuna ubora wa kiada wa kawaida kwa Waarabu, jambo akilikiwa ni kitu ni kingi sana, anakuambia atakuwekea neno alfu. Kama mtu ukimwambia maasalami na gana, yeye atakwambia maa alfi salami. Sasa je, hii Lailatul Qadri khairun min alfi shahr ni bora zaidi kuliko miezi 1000? Ni ile khairiyatul urfi au ni khairiyatul haqiqi, kwamba ni ule ubora wa kiada kama hivyo au ni ubora wa uhakika? Ni ubora wa uhakika kwa mujibu wa hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wakiabudu kwa muda wa miaka 1000 na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamstaajabu, Ikashuka hiyo inna anzalnahu, na wakati mwingine akawasomea inna anzalnahu mpaka Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Basi leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutasoma hiyo tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Hapo kuna masala kidogo kwenye tanazzalul malaika. Unaona hiyo fiili singekuwa ni tatanazzalu, sio maana ni tafaala yatafaalu au tatafaalu, sio? Kwa kuwa tanazzalul malaika badala ya tatanazzalul malaika waruhu fiha, lakini kwa jumla ni tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hushuka malaika. Anauelezea huu usiku kwa nini ni khairu min alfi shahr. Mojawapo ni kwamba tanazzalul malaika, hushuka malaika, waruhu fiha, na Jibrili ndani ya usiku huo. Hii ruhu tutakuja kueleza vizuri, lakini makusudio ya jumhuri ulama ni kwamba arruhu hapo maana yake ni Jibril alayhi salam. Sasa yafaa katika lugha ya Kiarabu kuondosha te ile ya mwanzo ta tanazzalu. Tuendapo na Ibn Hisham kule na kina Sibawaihi na kina Malik, wataalamu wa nahau hao wanasema imeondoshwa te ya mwanzo katika tatanazzalul malaika ikawa ni tanazzalul malaika, lakini katika lugha ya Kiarabu ni jambo la kawaida litakhfif, kwa ajili ya takhfif, pamoja na kwamba kuna mahala imeachiwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, kwamba wanashuka malaika, alla takhafu wala tahzan, kwamba wasihofu na wala wasihuzunike. Kwa hiyo malaika, kwa hiyo tanazzalu hii ni jambo la kawaida kwa watu wa nahau, kama vile ilivyokuwepo kule kwenye Alfia ibn Malik, wama bita ainibtudi kad yuktasar fihi ala ta'in katabiyin al-ibar. Haya tuyaache, lakini kuna jambo hapo la kusoma. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka malaika na Jibrili pia anashuka ndani ya usiku. Hapo kuna mambo mengi kidogo ya kusoma. Na tulitoa mifano kidogo hii ya tanazzul, ya tanazzal, tatanazzal, kuondoshwa hii te kwenye aya nyingi za Qur'ani kwa ajili ya faida tu, kama vile wa yauma tashakkaku samau bil ghamami, ingekuwa wa yauma tatashakkaku samau bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila almulku yawmaidhin lahaqqu lirrahmani wa kana yawman ala alkafirina asira, siku zitakapopasuliwa mbingu bil ghamam, alafu malaika wakashuka kushuka kwa wingi. Hapa pia tunapata moja ya vituo ambavyo malaika wa Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kushushwa. Ule usiku wa cheo wanashuka. Wanashukaje? Kwa vipi? Tutaeleza. Lakini wana kawaida malaika watashuka ile siku ya Kiyama, malaika wote watashuka ardhini. Kwa utaona kwamba makao makuu ya viumbe wote Wote ni ardhini siku ya Kiyama, eh? Kwa ardhi wote hushuka, viumbe wote wa huku mbinguni watashuka ardhini, lakini viumbe wa ardhini wote hawaendi mbinguni, ndivyo sivyo? Hawapandi mbinguni. Kwa pia kuna somo hapo inshallah taainisha. Na pia ukitazama ile fa andhartukum naran taladha, na kutahadharisheni na moto wenye kuwaka, la yaslaha illa al-ashqa, hatoingia ila muovu. Ingekuwa naran tataladha, umefahamu? Kwa kuidhihirisha ile te. Kwa tanazzalu almalaika, ingekuwa tatanazzalu almalaika, lakini tuambiwa hudhifati litakhfif, imeondoshwa kwa ajili ya takhfif. Hapo naona tupache sasa. Lakini pia limekuja kwa tamko la tanazzalul malaika, halikuja kwa tamko la yunazzilul malaika. Ilikuwa tanazzalul malaikatu, lakini ikaja ingekuwa wa yunazzilu, kwamba yunazzilul malaikatu waruhu fiha, au tanazzalul malaikatu nazzala yunazzilu, si ndio? Tunazzilul malaikatu waruhu fiha. Haikuwa hivyo. Na wakati kuna aya ambayo inayosema yunazzilul malaikatu birruhi min amrihi, yunazzilul malaikatu birruhi min amrihi. Tunaona arruhu ipo hapa na arruhu iko kwenye aya ile. Kule ni tanazzalul malaikatu waruhu fiha, huku yunazzilul malaikatu birruhi min amrihi. Sura hii ni sura 16 ya pili. Lakini ile tunazzilul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Hapa yunazzilul malaikatu waruhu min amrihi. Naona kwamba anashuka malaika pamoja na arruhu. Hii arruhu ya hapa sio roho ya kule, maana yake sawa. Arruhu ya hapa ni ya wahai, kwamba yunazzilul malaikatu biruhi, hushuka malaika na wahai. Na almalaika pamoja na kwamba imekuja kwa wingi, lakini anayekusudiwa ni Jibril. Tafuta ile tafsiri al-Wasit wa Tantawi utaona vizuri. Ndio maana huku ikawa ala man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattakun. Sasa tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hapa ni arruhu ya hapa ni kwa maana Jibril, tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hapo ni Jibril. Ama yunazzilul malaikatu birruhi, arruhu wa pale sio Jibril, pale ni wahai malaika, eh? Kwa hiyo utaona imekuja kwa tanazzalul malaika badala ya tunazzilul malaikatu waruhu fiha. Kwa nini situmike nazzala? Na wale malaika ni wengi. Ile nazzala ingekuwa ni vizuri, kwa sababu wale malaika wanaposhuka katika Lailatul Qadri, usiku ule unaambiwa hakuna nafasi. Laiti tungekuwa twaonana, ingekuwa hakuna pa kukanyaga, ni ardhi yote imejaa malaika wa Mwenyezi Mungu. Basi ingekuwa hiyo kwamba tunazzilul malaika, Tunazzilu almalaikatu waruhu fiha au yunazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashushwa malaika pamoja na Jibril alayhi salam. Hii iwe ni kwa hawa wanaoshuka malaika kutokana na wingi wao, atakthir ya fa'il. Lakini pia wanashuka sasa, imekuwa tanazzalu almalaika kuonyesha tadarruj, yani ule ushukaji wao. Maana Qur'ani kila kitendo unachokiona kinamaanisha, ina maana yake maalum. Malaika wanaoshuka wanashuka makundi makubwa sana kutoka mbinguni siku ile, ule usiku wa Lailatul Qadr. Lakini hawa wanashuka ataifatun baada taifa, kundi baada ya kundi, kundi baada ya kundi. Sasa imetumika hii, na wakishuka faujun baada faujun yas'adu ila sama, kundi baada ya kundi la panda mbinguni. Kwa hiyo kuna muakabatu hapo, hao malaika atakuwa ni muakabatu, ni wenye kupishana, sawa. Sasa kwa sababu ni kundi baada ya kundi, Qur'ani Mwenyezi Mungu akatumia neno tanazzala badala ya nazzala almalaikatu waruhu fiha, ikawa tanazzalul au yunazzilu tunazzilu almalaikatu waruhu fiha, ikawa ni tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kwa sababu wale malaika wanaoshuka ni makundi makubwa, makundi kwa makundi. Sasa ikawa ni hii binau ya takalluf, takalluf nao ni tahsilu almatlubi shay'an fa shay'a, au ni tadarruj. Na ushukaji wao pia umesababisha kutumika neno tanazuli, sampuli ya kushuka kwao. Hawaendi kasi, ni kidogo kidogo. Ukishuka mbingu ya saba anapumzika, si kupumzika, lakini wanaweka kituo mbingu ya sita kiasi fulani, mbingu ya sita wanaweka kituo mbingu ya tano kwa kiasi fulani, mbingu ya tano wanaweka kituo mbingu ya nne kwa kiasi fulani, hivyo hivyo mbingu ya tano, mbingu ya sita, mpaka wanashuka sasa kujumuika na sisi katika ibada. Tunapofanya ibada nao wanajumuika na sisi, tutakuja kuona huko mbele. Ndio maana sasa unaona hapa kuna tadaruji, ina maana gradual process, kwamba si kitu cha mkupuo, kwamba likashuka kundi moja dafaatan, na haikuwa pia tanzilul malaika, maana ingekuwa tanzilul malaikatu waruhu fiha badala ya tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ingekuwa ushukaji wao pia ni wa dafaatan, Yani ingekuwa ni ile nuzuli dafi'i, ni kule kushuka kwa mara moja, lakini ni tabakatu baada tabakati, Ndio maana ikatumika tanazzalul malaika, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Hizi fiili zina maana yake kwenye Qur'ani na zina ujumbe. Ajabu ya Qur'ani, hakuna unachokiona ambacho hakina ujumbe. Ukiona be ina ujumbe wake, naona ukiona kadha ina ujumbe wake. Sasa hiki kitendo cha kuletwa hivi tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kwa lugha zetu ungeandika unavyotaka tu, bora inamaanisha kushuka, si ndivyo? Lakini kushuka kwa sampuli gani imo kwenye Qur'ani? Sampuli yao ile ya kushukia, ile nidhamu yao ya kushuka pia imechungwa katika Qur'ani. Kwa lazima kuwekwe kitendo kinachoendana na kule kushuka kwao. Tuko pamoja? Ndio ikawa tanazzalul malaikatu waruhu fiha, shuka malaika na Jibril ndani ya usiku huo. Si imeeleweka eh?
Kwa hiyo ni tabiru kama alivyosema kwenye Hadaiq wa Rauhi wa Rauhan, ni atabiru bitanazzuli duna nuzuli isharatan ila annahum yanziluna taifatun ba'da taifa. Bimaana yanzilu fawjun fayas'adu fawjun lidhiqi al-ardi anhum. Kule kwenye Hadaiq wa Rauhi wa Raihan anasema kuja kwenye neno hiyo tanazul, kama tulivyosema tu, kuzingatia tanazul pasi na nuzul ni kuishiria kwamba wanashuka makundi kwa makundi, na baada hapo kundi linapanda, lakini kutoka lidhiqi al-ardhi, kule kiminyano cha ile ardhi, sawa, ardhi inakuwa imebana. Japo kuna hoja ipo kwenye hii Ruhul Maani anaosema kwamba malaika kusema kwamba ardhi inabana haingii, sawa, likaunihim anwara waqila innahum likaunihim anwara la tazahuma bainahum, kwamba wao kuwa nuru hakuna kusongamana, kwa kwamba wao ni nuru hakuna kusongamana, kwamba ile ardhi itakuwa ni dhiki kwao. Lakini kuna msongamano ambao ni tazahumil malakuti. Huyu anazungumzia tazahumin nasuti, kuna tazahumil malakuti, yani msongamano ambao uko kwenye dhati ya malaika wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wana msongamano wao. Nafahamu. Kwa hiyo wakati watakaposhuka katika ardhi yetu hii, katika miji yetu hii, maana usidhani Lailatul Qadri kwamba kuna mji maalum wanakwenda, ni Dar es Salaam. Tunakwenda pamoja. Na ndio hiyo hiyo Tanga, na hiyo hiyo wapi, na hiyo hiyo wapi, ni hii hii nchi yetu Tanzania, Kenya, Uganda, wapi. Umefahamu? Kuna tanazzulul malaika, kuna ushukaji wa malaika, Lakini waruhu na Jibril alayhi salam. Tukasema arruhu, unajua arruhu kuna wakati inatumika kama rehma, maana yake ndio maana wengine akatafsiri tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hushuka malaika na rehma kubwa katika usiku huo, na rehma kubwa katika usiku huo. Kwa nini twasema rehma kubwa? Hili neno kubwa yatokea wapi? Kwa hao waliosema rehma, kuna ile hadithi sahihi nimeinukuu hapa ambayo imetokana na Abu Huraira. Ukiangalia kwenye Sahihi al-Bukhari ipo, hata kwenye Sahihi Muslim kuna ambayo inamaanisha hivyo. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu. Abu Huraira ambaye amepokea hadithi 5374 anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ja'alallahu rahmata fi mi'ati juz'in, Mwenyezi Mungu amejalia rehma yake katika mafungu 100. Rehma za Mungu ni mafungu 100. Fa amsaka indahu 99, akazuilia mbele yake Mwenyezi Mungu mafungu 99, 99 juz'a. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, akashusha huku katika ardhi fungu moja tu, fungu moja tu. Wa min dhalika aljuz'i, na kutokana na fungu hilo, yatarahamu lkhalqu, viumbe ndio wanahurumiana. Ukiona umhurumia mtu ukamsaidia ni kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hata tarfa'u alfaras hafiraha an waladiha, mpaka hata farasi ananyanyua ule ukwato wake usije ukamkanyaga mwanaye. Khashyatan an tusiba, kwa kuogopea ule ukwato usije ukampata mwanaye. Sasa kwa jumla rehma za Mwenyezi Mungu ni 100, mafungu 100. Na fungu moja ndio hili tumepewa duniani tugawane, hili unaloliona hii. Mama mjamzito anazaa ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukifika usiku unapumzika wewe, unapata usingizi ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukila unashiba ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka unapata ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Pia Mwenyezi Mungu anajalia ukitamani katika vyakula vyake unapata, ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Twapata riziki ni rehma tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini viumbe wote wa ardhini hapa wote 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 ni rahma moja katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Kuonyesha jina Ar-Rahmanu ni pana kupita kiasi na jina la Ar-Rahimu ni pana kupita kiasi katika majina ya Mungu. Ikiwa ulimwengu wote huu unakwenda kwa rehma ya Mungu tu moja, haya kaifa. Lakini katika ile Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri ule, rehma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amezizuia kwa taufiki yake, anampa amtakaye katika waja wake kwa namna yake. Usiku ule akawa anazishusha rehma zake kwa wingi. Rehma moja ambayo yaambatana na rehma nyingi, bali wengine kila wakasema rehma zote alizozizuia Mwenyezi Mungu katika milki yake zashuka katika ule usiku. Unaona eh? Kwa hiyo ile ndio maana baadhi wakatafsiri arruhu hapo ni rehma, wala tayasu min arrauhillah, eh? Kwamba rauhi imetumika kwa Nabii Yakubu akiambia wanaye msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu ila wale ambao ni makafiri ndio wanakata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile arrauh kama ilivyotumika katika Qur'an ndio hiyo hiyo arruh imekuja kwa maana ya rehma, eh? Na pia si hii tu kwa maana arrauhi ni rehma, bali huja pia neno arruhu kwa maana ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lakini arrauhi hapo, hii ni ikhtilafu katika baadhi ya wafasiri, lakini wengine wakaleta makusudio mengine ya rehma kwamba yuko kiumbe ambaye ni mkubwa sana. Huyo kiumbe ni mkubwa kweli kweli. Huyo ana uwezo wa kumeza mbingu saba na ardhi saba. Huyo ndio arruhu anaishuka katika usiku ule wa Lailatul Qadr. Ziko habari kama hizi lakini hazikutiliwa nguvu. Sawa eh? Lakini kuna ambao wanaosema ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ambao yuko kiumbe wa Mungu ambaye si katika jini wala si binadamu wala si malaika. Huyo hadhihiri isipokuwa ile Lailatul Qadr, naye katika huwa akafika pamoja na malaika katika usiku huo, ikawa arruhu. Wengine wakasema kwa maana hiyo. Pia habari hii sio habari iliyotiliwa nguvu, sawa eh? Lakini kuna arruhu kwa maana nyingine ni kundi la malaika ambalo kundi hilo Malaika wenyewe hawajawahi kuona malaika wa hao. Hao malaika wengine ni kundi la malaika ambao halijawahi kuonekana na hao malaika kawaida. Ambiwa nao siku hiyo ya Lailatul Qadri huhudhuria katika hadhara hii Lailatul Qadri, kuchanganyikana na Bani Adam na jani kwenye ibada. Almuradi Lailatul Qadri imekuwa ni usiku wa cheo. Tanazzalul malaikatu waruhu, umeona? Khairun Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hushuka malaika na Jibrili. Ile arruhu, jumhuri ulama wanasema pale ni kushuka pamoja na Jibrili alayhi salam. Kwa nini kusisemwe tu tanazzalul malaikatu, tanazzalul malaikatu wa Jibrilu? Kwa nini kusemwe hivyo? Ni Jibrili alayhi salam huitwa arruhu wakati akiwa anapeleka nini? Wahai. Ndio maana pia wahai ukaitwa arruhu. Arruhu pia maana yake ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tafsiri al-Wasit ya Tantawi na tafsiri nyingine amepita hivyo. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote hii wanawazuoni kuzunguruka sana kuhusiana na neno arruhu ni kuonyesha ule utukufu wa ile siku. Yaani kama ukiipata utakuwa umepata jambo kubwa sana, kwamba ukiipata utakuwa umelipata jambo kubwa sana. Si kama inaeleweka eh? Kuna hili neno arruhu, tuendapo na hapo katika Qur'ani yote limetajwa mara 23. Arruhu mara 23. Mmoja akasema, mmoja katika jitihada za ulama akasema neno hili urudi hadhihi alkalima bi 23 marra tushiru anna lailatal qadri hiya lailatu 23, hiya lailatu 23. Asema kuja ili neno arruhu katika Qur'ani mara 23 yaishiria basi hii Lailatul Qadri haswa ni ule mwezi 23, kwa sababu ndio maana ikawa tanazzalul malaikatu waruhu fiha, hushuka malaika na arruhu ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Kutajwa ruhu kunasibishwa na Lailatul Qadr kwa neno arruhu, hasa kuonyesha basi Lailatul Qadr ni usiku wa 23. Ni jitihada yake, sawa eh? Ni jitihada yake. Na yeye kaegemezea wapi? Kaegemezea kwenye lile jawabu la Mtume Muhammad kwa yule bwana ambaye alikuwa akiishi badia, sehemu za porini huko na ngamia wake, na hana muda wa kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu na kufanya ibada na Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu, lakini ni jambo ambalo alikuwa analitamani. Moja katika mwezi wa Ramadhani alimwambia Mtume, wanshauri nije usiku gani hasa nitakuwa nimeidiriki Lailatul Qadri, nije usiku gani? Mtume akamwambia, wewe bwana njoo mwezi 23, yani njoo usiku wa 23. Basi munasaba huo ukaunganishwa na kuja kwake katika Qur'ani neno arruhu mara 23. Basi wewe akasema basi Ni huo siku ya 23 ambao baadhi yao wamekwenda wengi, Saidina Umar na wengi katika sahaba wanasema Lailatul Qadri bana ni usiku wa 23. Lakini hii ni jamhuri la ulama wakasema, ambao ndio jumhuri la ulama tuenda nao zaidi. Kama ni kutakiwa kutiliwa nguvu ni usiku gani hasa katika siku za witri? Ni usiku wa 27. Hii ni jumhuri al-ulama. Lakini sasa sisi twende na kauli ya Mtume Muhammad, itafuteni Lailatul Qadri fi ashri al-awakhir, katika lile kumi la mwisho. Hiyo 23, 25, 27, 20 ngapi, lile kumi la mwisho lote tafuta Lailatul Qadr. Lakini si kumi la mwisho tu, kumi la kati, kwa sababu hata Mtume ilikuwa akijitahidi sana kumi la tatu na yeye kusimama kwa ajili ya kudiriki Lailatul Qadr, mpaka sasa ilipokuja taarifa kwake kwamba iwe kumi la mwisho, ndo akafunga kibwebwe kumi la mwisho, kama Bibi Aisha anavyosema na wakeze Mtume wengi kwamba Mtume Muhammad alikuwa akifanya sana ibada katika mwezi wa Ramadhani, lakini inapokuwa ni kumi la mwisho, shadda mizara, alikuwa akifunga kibwebwe, kwamba maana yake anajitahidi, anakaza msuli. Mizar ni msuli kwa nyinyi mabwana, anakaza msuli. Maana yake ni kwamba anafanya ibada mpaka yeye alikuwa akihama familia yake akija msikitini. Lakini hata hivyo sisi tutafakari, wewe Mtume anahama kwake, wake zake, Mtume ambaye ni khairul khalqi llahi ala al-itlaq, ni mbora wa viumbe wote Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayekuwa bora kama yeye, lakini pamoja na ubora wake ule usiku hakulala usingizi. Lakini achilia mbali Mtume, hawa malaika wanaoshuka kujumuika na sisi, wewe unajua wanashukaje? Biidhni rabbihim min kulli amri, biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhini itokayo kwa Mola wao. Ndio maana wafasiri wengi wanasema wanaomba kwamba idhini kwa Mwenyezi Mungu washuke. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa dunia kwa wakati ule, utukufu wa vitu vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, hakuna kitukufu kama ardhi, kama usiku ule. Lakini sio usiku ule katika anga, ni usiku ule ardhini, kwamba watu wa ardhini wamepata fadhila kubwa, na sisi tukajumuike nao tutasharafu na usiku huo. Malaika wanashuka, wewe unalala. Watoke huko kwenye arshi, watoke huko wapi, watoke kwenye mbingu ya saba, mbingu ya sita, safari ndefu kabisa, waje waungane na watu wanaofanya ibada katika usiku ule, nao wamependelea ibada zao katika usiku ule wazifanyie ardhini. Tena sio peke yao, wajumuike na wale ibadullah, wale ibadullahi futana, ambao talaku dunya wa khafu fitana nadharu falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Hao wajumuike na waja wa namna hiyo ambao wameipa talaka dunia, talaku dunia wa khafu fitana, wameipa talaka dunia, wameipa talaka tatu dunia bwana, kwamba wewe tusirudiane tena, talaka tatu, talakul bain. Wakhafu fitana, wakaogopa fitina ya dunia. Kwa nini? Nadharu falama alimu, wametazama vizuri dunia, walipojua annaha laisat lilahayyi watana, kwa aliyekuwa hai sio makazi ya kudumu. Jaaluha lujja, wakaifanya dunia kama kijimkondo cha maji, mkondo wa maji ambao unapitisha maji, lakini watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakayafanya matendo mema Ndani ya huo mkondo wa maji ndio majahazi ya kupitia juu ya mkondo. Sasa wewe usiku ule unalala tena. Kwa hiyo ibara ndio hiyo kwamba tanazzalul malaikatu, lakini umeona hapo kilicho kikubwa ni kwamba biidhnillah. Hapa shekhe akasema hapa biidhnillah, kwanza ni mutaaliku bitanazzul. Mimi na wewe hili tunafahamika sawa. Ile tanazzalul malaika waruhu biidhnillah ni mutaaliku bi tanazzul. Kama inataallaq na tanazzul, basi unahusiana na hawa malaika. Idhini inahusiana na malaika, maanake inafungamana tanazzul na kule kushuka kwao. Au pia wakasema bimahdhufin huwa halu, yani kwa hali ambayo imeondoshwa min faili ay mutalabisina, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha mutalabisina biidhni rabbihim, hali ya kuwa ni wenye kuvaana hao malaika na idhini ya Mola wao. Wakasema katika tafsiri nyingi kwamba hawa wanaomba idhini kushuka, fihi ishara, pana ishara ila annahum yarghabuna fi ahli al-ardhi min almu'minin. Kwanza kuna ishara kwamba wanawapenda sana watu wa ardhini ambao ni waumini. Hii ni ishara, kutaka kushuka kufanya nao ibada ni ishara. Washtakuna ilaihim, na wanahamnao, fayastadhinun, wanaomba ruksa, fayuudhana lahum, kisha wanaruhusiwa. Sawa eh? Lakini kwa kuomba kwao idhini ya kujumuika katika ibada na viumbe wa ardhini, kuna masomo yaonyesha hivi: aninul mudhnibina ahabbu ila Allah min zajalil musabbihin. Aninul mudhnibina ahabbu ila Allah min zajalil musabbihina, kwamba vile vilio, manunguniko ya wenye dhambi kwa Mungu, kama vile kumnungunikia Mwenyezi Mungu, ilahi abdukal abiq raja ila babik, abdukal asi raja ila suluh, abdukal mudhnib ataka bil udhr fa'fu anni bijudika wa taqabbalni bifadlika wanzur ilayya birahmatika allahumma ghafir lima salafa min adh-dhunubi wa asimni fima baqiya min al-ajal fa innal khayra kullahu biyadika anta bina raufur rahim. Hii ni anin, ile sauti ya anin ya kilio ya wenye dhambi, ahabu ila Allah, inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, min zajalil musabbihin, kuliko sauti kali za wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hapa akimaanisha malaika. Malaika hawa kazi yao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni tahalilati na tasbihati, subhanallah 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 bihamdihi subhanallah alazim subhanallah bihamdihi subhanallah. Lakini aninul mudhnibin ahabu ila Allah min zajalil musabbihin, kwamba vilio, manunguniko yale ya wenye dhambi ni jambo ambalo lapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko zile sauti kali za malaika wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema hapa shekhe akaunganisha hapo kwamba angalia haya maneno kwenye Ruhul Maani utayaona vizuri kwamba malaika kutaka vile kuwa na shauku ya kuungana na wanadamu ni kwa sababu anajua hilo kwamba aninul mudhnibin ahabu ila Allah. Lakini pia ni kuonyesha kwamba mwanadamu akijitahidi mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa na daraja kuliko malaika. Waweza ukashangaa, lakini hadithi ya Mtume, inna Allaha khalaqa almalaikata farakaba fihim alaqla, Mwenyezi Mungu aliumba malaika akawapandanisha akili. Wa khalaqa bani adama wa khalaqa albahaima farakaba fihim ash-shahawat, Akawaumba wanyama akapandikiza matamanio. Wa khalaqa bani adama farakaba fihimul aqla wa shahwa. Akaumba binadamu akapandikiza nini? Akili na matamanio. Wenye akili wako juu na wenye matamanio fanya wako chini. Wenye akili na matamanio wako kati. Faman kana aqluhu a'la min shahawatihi fahuwa a'la min almalaika, ambaye akili yake itakuwa iko juu zaidi kuliko matamanio yake, huyo atakuwa yuko daraja ya juu zaidi kuliko malaika. Maana yake ni nini? Malaika kwa sababu ya akili hawamuasi Mwenyezi Mungu. Ina maana wewe ukiwa na akili zaidi utakuwa humuasi Mwenyezi Mungu kabisa. Utamshindaje malaika na wewe unamwasi Mungu? Haiwezekani. Lakini waman kana shahawatu a'la adna min aqlihi, yule ambaye akili yake waman kana aqluhu adna min shahawatihi, ambaye itakuwa akili yake iko chini kuliko matamanio yake, fahuwa adna min albahaim, huyo anakuwa chini ya daraja kuliko wanyama. Ndio pale umekuta mnyama ambaye anakatakata viungo vya mwanaye. Binadamu tumefika, albino amekatakatwa viungo hapa, manake wale ni adna min albahaim. Mtu aweza akamchinja mama yake eti anataka mali. Hubu dunia ikishakaa ndani ya moyo na kwa mtihani. Kwa hiyo kuna ishara ya hao malaika kwamba tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Hapo kwa idhini ya Mola wao ni jambo kubwa, malaika kutaka idhini mbele ya Mwenyezi Mungu kujumuika na sisi wanadamu katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndio maana pale aliposema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000, huku mbele akaleta bayani. Ndio maana pale hakuna wau ya waslu, pale ni faslu. Kwa hiyo kuna bayani. Kuna kamalu tiswali, kuna kamalu tiswali baina jumlati sabiqa wa jumlati talia. Kuna muungano wa ile Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Yani huo ubora wake ni bayani. Kwa nini ni bora? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Unaona? Wanashuka malaika na Jibrili ndani ya usiku huo. Sasa hakuongeza mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi lakini kataja hili tu kwa sababu hili linakusanya hayo mengi yote. Hii tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kushuka hawa malaika tu na Jibrili ndani ya usiku huo ni kuonyesha ule usiku sio wa kawaida kwanza. Alafu kinachoonyesha ni usiku mtukufu zaidi ni ile biidhni rabbihim, biidhni rabbihim, sio kama tu ametaka kushuka, kwa sababu malaika wana kawaida ya kushuka tu wao wanashuka tu, wakikuta watu wanafanya ibada katika miezi mingine wanashuka tu, wanajumuika nao. Inna lillahi malaikatu sayahun, si ndio? Kuna wale malaika ambao kama watalii wale, sayahun, watafutaji. Kwa nini ni sayahuna? Wanatafuta, tulibuna majalisa dhikrillah, wanatafuta majlisi, vikao vya kutajwa Mwenyezi Mungu. Lakini hao wanashuka tu, ndio ada yao. Lakini hawa kwa nini waombe idhini? Kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa, utaingia vipi? Utafunguliwa vipi mlango? Jambo lenyewe ni kubwa sana. Jambo kubwa ndo lafungiwa, si ndio? Huwezi ukaingia tu bila idhini, lafungiwa. Kwa hiyo Lailatul Qadr imefungiwa kwa ajili ya ahlul ardhi, kwa ajili ya watu wa ardhini. Kwa hiyo ahlu samawati wao wanaomba ruksa kujumuika na watu ardhini, wafanye ibada ardhini badala ya mbinguni, Kwa sababu ya utukufu wa huo wa siku hiyo, ni kuonyesha kwamba almakani bilmakini, almakanu bilmakini mahala panapata utukufu kulingana na kile kilichokuwepo. Siku hiyo ya Lailatul Qadr ulimwengu mzima unakuwa, ardhi yote mpaka malaika wa mbinguni wanaitamani nao washuke wakanyage ardhi hiyo, kwa sababu ya Lailatul Qadr, kwa sababu ya huo usiku. Usiku umesharifisha, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaufanya usiku huo kwa utukufu wake ndio kupatikane vitu vitukufu. Kushuka Qur'ani ambayo ni kitu kitukufu sana, ikawa lazima iwe ni kwenye Lailatul Qadr, hamna usiku. Lakini angalia kupewa utume mtume ikawa katika huo usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo bwana, shime alaikum shime alaikum, kwamba alaina bi Lailatul Qadr, tulazimianeni na Lailatul Qadr. Hii aya imetupa mafahimu mengi sana, lakini kwa nini pia ni Lailatul Qadr khairu min alfi shahr? Salamun hiya, salamun hiya. Hakusema hiya salamun, alisema salamun hiya hatta matla'il fajr, kukaekewa mpaka hapo. Kwa nini ni khairu min alfi shahr? Ni amani tupu tupu usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajir. Amani kwa nani? Kwa aliyejua thamani ya Lailatul Qadr, sio kwa kila mtu. Kuna watu wako disco huko, ni mtihani mtupu siku hiyo. Kuna watu siku hiyo ndio usiku wa Lailatul Qadr, ye ana dhambi za miezi 1000. Ule usiku ni hatari na ni usiku wa kheri. Ni usiku wa hatari kwa yule atakayefanya dhambi usiku ule. Wabil adidadi tatamayazu al-af'al ashya. Ikiwa Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, lakini bitwaa, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Kwa twaa. Hao malaika wanashuka kweli ule usiku, lakini hauwezi ukawa bora kwa kila mwanadamu. Ni yule ambaye siku ile ameifanya ni siku ya twaa. Lakini Lailatul Qadr yawezekana ni sharrun min alfi shahr, ni asharru min alfi shahr, ni shari zaidi kuliko miezi 1000. Kwa nini? Kwa maasi ya mtu akaaswi katika usiku ule, kwa sababu kanuni ndio inatuambia hivyo, wa bila adidadi tatamayazul ashya, vinyume vya kitu ndio vinapambanua mambo, kwamba wa kula shay'in ja'alnahu zawjain, kila kitu tumevifanya viwili viwili. Kama ni kheri kuliko miezi 1000, basi pia ni balaa kuliko miezi 1000. Kwa hiyo usiku ule mabwana, tulazimia nini nao? Tosheka tu na kwamba Mtume alihuisha ule usiku, hakulala usiku mzima. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Salamun hiya hatta matla alfajr, ni amani tupu tupu. Unajua kwa nini imetafsiriwa tupu tupu isiwe tafsiriwe ni amani? Ni kwa sababu ni salamun hiya, haikuwa hiya salamun. Ingekuwa hiya salamun, ingekuwa ni amani tupu. Huo usiku ni wa amani mpaka mapambazuko ya alfajiri. Lakini salamun hiya imeonyesha kwamba ni amani tupu tupu, kwa sababu kudima ma huwa haqu taqir liifadati takhsis, lakini pia taadhimu na tafkhimu, tafkhimu laila na taadhimu laila, Ni amani tupu tupu mpaka mapambazuko ya alfajiri. Na ingekuwa hiya salamun, ni amani Hata matla alfajr, badala salamun hiya, ingekuwa basi kila usiku una amani tu, una amani kubwa mpaka mapambazuko alfajiri, lakini kukawekwa hapo takhsisi ya mimi nakusudia usiku huu, ikawa salamun hiya mubtadau, mubtada akacheleweshwa, alafu ikatangulizwa habari kuonyesha takhsisi. Alhasru sawa alqasru, kwa maana ni kwamba usiku huo peke yake Lailatul Qadr ndio salamun hata matla alfajr, ni amani kubwa mpaka machimbuko ya alfajr. Umeeleka jamani? Kwa maana atakayevaana na usiku ule, ule usiku ni usiku wa amani. Amani ya nini? Amani gani? Amani kwa wenye madhambi pia, kwa sababu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qama lailatal qadr, na man qama lailatal qadr imana wa ihtisaba, yoyote yule ambaye amesimama usiku wa Lailatul Qadr hali ya kuamini na kutaraji malipo mbele ya Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, nasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yaliyochelewa. Kwa hiyo ni ule usiku wenyewe vile unafanya ibada wewe unasamehewa madhambi, lakini pia yaambiwa ndio usiku ambao malaika wanaombea sana dua wanadamu, viumbe wanadamu na majini wanaombewa Mungu sana na malaika kuliko usiku mwingine wote. Lakini ni kwa nani? Liman ahya laila, kwa yule aliyohuisha usiku. Sasa wajuaje kama Lailatul Qadri ni leo usiku? Ina maana fa alaina an nuhya al-laila, twalazimika tuhuishe usiku huu wetu huu wa leo. Lamul ahdi alhudhuri, fa alaina an nuhya al-laila, tulazimika tuhuishe usiku huu wa leo. Kwa hiyo tuisheni hapo, salamun hiya hatta matla alfajiri. Mwenyezi Mungu ametufundisha mambo makubwa kwamba hiyo amani haidumu tu, haidumu siku nzima, ni mpaka alfajiri itakapochomoza pale, na wale malaika jua wanaenda zao. Yako maelezo mengi wanaozuoni yanaonyesha kwamba siku ile kila anayefanya ibada malaika anamshika mkono, anamshika mkono. Ni moja katika hivi vitabu, nadhani Ruhul Maani asema ukihisi siku ile hali ambayo si ya kawaida katika mwili wako, hali nzuri ya furaha, ya amani, ya salama, ya ajabu, unafahamu ni moja ya ishara, jitihada za wanawazuoni, wallahu a'lam, Mungu anajua zaidi, kwamba ukasikia ubaridi fulani ambao sio wa kawaida, usisingizie tu baridi kwamba shasikia napulizwa pulizwa hivi, maana watu wa kutengeneza mambo bwana. Alafu sio kafanya ibada huku unasikilizia kwamba upepo unakuja au hauji. Bwana. Wewe fanya ibada lillah, kupulizwa ndo nini bwana? Fanya ibada lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umepulizwa hujapulizwa, umemwabudu Mungu. Lakini anasema kwamba kila anaye nani, malaika wakiongozana na huyo Jibrili arruh wanampa mkono. Usihoji sasa za kinga, mbona sichoki mkono wangu mara hivi mara hivi. Hao malaika bwana, ni ajisamu nuraniya, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Yao ni ajisamu nurania, ni viumbe wa nuru hao. Lailatul Qadri siku ile kuna watu wanapoteza muda mwingi kutegesha. Siku hiyo tulifanya ibada hapa, kuna mataa yale yapi kule Sikoko Beach, si wapi kule, Yanamulika yanapita hivi, mtu ka concentrate anaangalia ile saa yale mataa yanapopita, subhanallah, alhamdulillah. Wajishughulisha bure na mambo ambayo haya Matokeo yake Ibilisi atakuchezea. Japo siku ile ni salamu ni hiya hata matla alfajr. Jibrili, shetani hapati madakhal, hapati njia ya kupita kirahisi. Lakini wewe concentrate kwenye kumwabudu Mungu tu, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, istighfari kwa wingi, kwa sababu maasi tumefanya mengi. Miezi 11 iliyopita sisi ni wanadamu. Kullukum khata'un, kila mmoja wenu ni mwingi wa kufanya makosa. Kullukum khata'u, kila mmoja wenu ni mwingi wa kufanya makosa. Kullukum khata'u wa khairu khata'in at-tawwabun. Kila mmoja wenu ni mwingi wa kufanya makosa, na mbora wale wenye kufanya makosa ni wale wenye kutubia. Basi ndio wakati wa kutubia. Toba tumefundishana hapa namna ya kutubia, basi ni vizuri sana, na ndio maana tumetoa hizi dua ili zitumike, kila mmoja atumie kwa wakati wake kumwomba Mwenyezi Mungu toba ndio sahihi. Basi kwanza tunamshukuru Mungu, tumeisoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumemaliza, na sijui tumemaliza lakini hatujatimiliza. Ha? Tumemaliza kile tulichokipanga, lakini Lailatul Qadri ni Qur'ani bado ina mafahimu makubwa na maana pana zaidi ya hizo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
Fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.